Wewe utalia mpaka saa ngapi? Wakati mwingine jikaze kisabuni.
Unasemaje we baba? Hivi unajua yule mtoto nimemweka tumboni miezi 9 na nimemzaa kwa uchungu leba.
Hey.
Leo unasema nisio na uchungu na mwanangu? Ukiacha baba yake mkorofi, kumbuka mimi ni mama. Alafu unaongea tu kirahisi rahisi, usilie usilie.
Hey. Kwa hiyo tunaanza kupandana kichwani sasa, si ndio hivyo? Hiki kitoto ndo kinataka kitupotezee amani hapa nyumbani. Humu ndani sasa kitoto kitupotezee amani, eh? Mimi kama mwanaume nakwambia wacha kulialia. Sasa unalialia nini? Mtoto kapotea kapotea tu. Wewe ukilialia unafikiri utakuwa unasaidia nini?
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia.
Wadogo vipi? Mbona hizi wiki mbili sikuelewi kabisa yani. Unachelewa kurudi shuleni, unakuwa gapi?
Mi huwa napita tuisheni.
Mbona sikuelewi? Wewe unataja habari za tuition hapo. Hapo sikia nikuelekeze kitu kimoja. Unajua mimi kaka yako lazima uniheshimu. Sasa hizo habari zako hizo itikadi unazoniletea mimi sizielewi. Sijui unanielewa wewe dogo.
Sikia nikwambie bro, mi nina mwalimu wangu yupo kama wewe, sema wewe ni kakaangu, yule sina undugu naye,
Kulia sio suluhisho. Pata vimba hayo moja. Haya basi. Basi mke wangu usilie siete. Basi nyamaza, na wewe nakupenda. Nikwambia kitu mke wangu. Nyamaza, tutazaa kengine na mimi. Hii jamani. Pokea simu.
Shemeji, ni kweli nilisema nitamrudisha Nei, lakini tangu jana amepotea sijamuona.
na ananifundisha vizuri tu.
Hivyo unaongea nini wewe? Wadogo sikia, dharau sipendi. Nataka urudi mapema nyumbani.
Unaniruhusu nipite au nirudi nikaendelee kusoma?
Yakikukutaga mengi ya dunia yasikufanye ukufuru, utahuzunika, utainama, utalia. Futa chozi ukishukuru, maana tambua dunia ni njia, basi chunga usikufuru, na upende usipende tutapitia, umauti kurudi kwa Mola. Jioni alfajili, mwanga wa jua ukidhihiri, muogo.
Ni kweli shemeji, Nei amepotea.
Halo, wewe. Sikiliza wewe boya. Sikiliza wewe boya nikwambie. Wewe si umeshaambiwa mtoto kapotea, unataka afanyeje sasa yeye, eh?
Wewe unanipa uchungu, unacheka nacheka huku moyoni unauma. Wewe unaweka kibesi kwenye mtoto wa mtu unanyonywa.
Wewe sikiliza nikwambie, sikilizeni niwaambie. Alafu msije mkatunyima amani kwa sababu ya hiki kitoto chenu, sawa? Wewe ukishaambiwa mtoto hayupo kapotea, unataka kung'ang'aniza. Kwa hiyo amfanye nini sasa mnu? Mama Nei. Hivi aka katoto ndo.
Wanakata. Anakataje huyu? Mbona ni unyabumbu na ukatili mkubwa sana kupitiliza. Sasa kama mtoto amepotea, mimi namjibu nini baba yake? Nacheka lakini moyoni naumia.
Mume wangu, hili lishakuwa tatizo. Cha msingi hapa ni umpigie tu babake umwambie.
Unataka uniponze wewe? Yule Vunja ni nyaki ndo nyabumbu kupitiliza.
Mume wangu, bora nusu shari kulikoni shari kamili. Nadhani akili za mdogo wako unazijua. Sasa wewe kaa kimya hivyo hivyo.
Ninapomjua mimi Vunja, atanivunja vunja, atanifedogola kizazi.
Sasa ni bora kumwambia kulikoni akaambiwa na watu huko. Nadhani unamjua vizuri. Sasa wewe kaa kimya hivyo hivyo. Shida yako baba leo nikikwambia mimi upendagi kunisikiliza. Sasa utajijua mwenyewe.
Huyu mwanamke vipi? Mbona naye kama vile anipendi? Anataka mimi Vunja nifedogole. Yule Vunja ni nyabumbu, Vunja ni katili. Vunja atakuja kunifyatua mimi, siwezi kusema, simwambii. Japokuwa ni ankwepa boy kwepeki ila sisemi udoko mimi.
Karibu, bingwa kutibu, bingwa kutafuta mali. Nimekuja nahitaji utajiri.
Vipi baby boy? Mbona mimi ndo natimba afu ndo naondoka?
Wewe vipi? Kwani tulikubaliana kuwa unakuja? Sikia, hizo pigo unazoniletea hizo za kidwanzi, mimi si maindishi wala nini. Hebu vaa kikike basi. Piga dela lako, vaa kanga nini. Hata unitamanishe basi kidogo nijue natembea na mwanamke. Unapiga pigo kama zangu hivi. Unajiona kabisa na date na mwanamume mwenzangu. Wewe vipi bwana?
Mbona unashangaa? Huu ni muda wa kuwapa dawa, kila mmoja atengenezwe kwa wakati wake. Sasa ole wako mwambie mtu kuwa umeniona, na kama utasema kinachofuata kwako ni kipi?
Sikia, tembea.
Afu swaga kaa hizo mimi huwa simind sana. Vitu kaa hivyo ni kuelekezana tu. Sema nini? Kama unataka mimi nivae videla, nivae vikanga, sema nini hapo nyewe shega. Mimi nitavizingatia.
Kilumbunali. Haya. Vipi tena na mabegi ya yeye safari yao?
Unajua hapana. Na safari kidogo naenda kijiji cha jirani hapa kwenda kutibu. Sichukue muda mrefu.
Sasa inakuwaje na yule kijana ushamwagiza kazi? Na leo ndo anakuletea. Unaondoka tunafanyaje?
Sikawii. Sitachukua siku nyingi nakwambia. Niamini mimi. Nikirudi mambo yote yatakwenda sawa. Kweli? Niamini.
Haya.
Sawa. Kwa hiyo nikirudi tu nitakuja tumalizie mambo yetu. Sawa?
Haya sawa.
Haya.
Yaani mambo yangu yanakwenda haraka haraka, tayari kashajitega hapo. Mimi nilijua nitasubiri mpaka usiku, nisicheleweshi muda hapa hapa.
Endelea kufanya unachotaka kufanya.
Mkana nafanya nini na wewe? Ima!
Banei! Banei! We Banei!
Oa Bigi! Bigi!
Karibu. Shemeji.
Oh, shemu lake.
Karibu.
Fresh, mambo vipi?
Salama.
Bigi hayupo?
Bigi ametoka.
Sikia. Kuja kumwachia dogo la matumizi.
Ila shemeji, nilikuona juzi pale. Uogopi miaka 30 wewe?
Ndio maana shemeji mimi sikumaindi sana. Unajua una mambo ya umbea umbea ni maneno nuku nuku nuku. Sasa ulikuja nyumbani kwa ajili ya hilo. Ukija home basi fanya kilichokuleta, unatembea. Na unoko mwingi sana. Shangaa mpaka hata blaza alikuwa kwa ajili ya nini sijui.
Shem, samahani. Shemeji. Ila una taarifa kwamba mtoto hapa nyumbani hayupo?
Kuna maana gani kusema mtoto hayupo?
Mama! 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 Mama!
Vipi baba? Una nini?
Jamani. Mama. Hii jamani tumekwisha.
Nini kimekumaliza?
Mama tumekwisha.
Kimetumaliza kitu gani?
Hii jamani. Sio mimi. Usiniue.
Unataka kumwambia nini? Kila mtu atapata dawa kutokana na ugonjwa wake. Sasa ole ole mwambie na kuwa sasa hivi hayamtaka.
Ina maana kaka yako hajakwambia?
Mara mwisho sinaongea naye anasema mtoto anasoma na yupo.
Shemeji, mtoto nyumbani hapa hayupo. Mama yake alikuja alimchukua, alimwomba toka Ijumaa na akasema Jumapili atamrudisha. Lakini cha kushangaza Jumapili imefika, amepiga simu kwamba mtoto huko haonekani.
Ana nado kaja bila pasto.
Njoo njoo njoo. Njoo.
Kaka jambazi huyu. Nakuja mfalme baba. Kipenzi cha mama, sura ngumu kama nyasokwe. Kaka jambazi, mwanamke mbea huyu, liangalia shungi lake. Wewe una kinyemulo. Domo lako alifungi kama zipu bovu. Ndo nini kumwambia udoko huyu?
Basi mtoe mtoto ndani niondoke naye.
Mtoto gani bwana na wewe?
Wewe siku zote hizi unanidanganya, oh sijui mtoto yuko nyumbani anasoma, sijui namchukulia hivi juisi. Kumbe mtoto hayupo.
Shemeji, huyu asikupotezee muda. Mtoto hapa nyumbani hayupo.
Kwa siku zote unaniambia mtoto yupo, unakutana na wewe dukani unaniambia unamchukulia juisi mtoto, kumbe hapa nyumbani mtoto hayupo.
Namna shida mama yake, tatizo ni mama yake. Mama yake alikuja hapa akamuomba, oh, nataka nini nikacheze naye. Nikacheze naye mdako. Jumapili namrudisha, nashangaa kimya. Ananipigia simu anasema mtoto amepotea. Sasa mimi niliogopa kukwambia kwa sababu nakujua wewe ni nyabumbu katili. Ungenifilimba ulembe na kuogopa mimi.
Kwa hiyo unaona unaamini mtoto amepotea? Unaamini mtoto amepotea?
Hapo kama kuna kitu kinaniingia lakini kichwani, kwenye kichwa sasa ni nyingine.
Mama yake mara ngapi anamng'ang'ania yule mtoto na tunamkatalia kumchukua. Leo anaenda mtoto unasema amepotea. Sasa sikia, mfuate yule mtoto na nimkute hapa na uondoke leo leo. Na ukishindwa kumfuata nitamfuata mimi, alafu nitakutana wewe na yule mama. Mtaniambia mtoto atapatikana vipi.
Basi bwana usinipodogole. Muone vile.
Akili zake kwenda huko, twende ndani tukutane wewe ulitoka wewe.
Jamani, na huku tena.
Umekuja kufata nini hapa?